Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na familia yake. Huyu nadhani ni kaka yake Zari Boss Lady, lakini pia Tiffah pamoja na Nillan, watoto wa Zari Boss Lady huko Kampala, Uganda. Hapa bwana kuna picha nyingi nyingi kweli ambazo zimeweza kupostiwa, na hapa ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Unaona bwana, ameweza kuposti hizo picha. Nadhani hapa alikuwa anaenda masjidi. Unaona bwana, ndio maana wamevaa hivyo, labda kama walikuwa wameenda masjidi au walikuwa watu wamevaa wanatoka sehemu zingine, sijui, lakini wameandika Ijumaa Mubaraka from Uganda. Huyu hapa akaja akasema asante Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema hivyo wanaosema Nillan hafanani na babake wanaangaliaga kwa vigezo gani? Anasema kwamba na au wana makengeza, huyo mtoto ni babake mtupu jamani. Huyu akaja akasema tena anavyozidi kukua ndo anavyozidi kufanana kweli na babake. Anasema domo na hiyo miguu. Kwa sababu kwamba yani wambea wataaibika, yani huyu kafanana na Mondi kuzidi hata Tiffah. Kwa sababu kwamba wivu tu unawasumbua. Kwa sababu kwamba Timpugi Hamisa Mobetto ndo anasemaga hivyo. Kwa sababu kwamba chuki na roho mbaya zinawatesa. Na huyu akaja akasema Mama T, mama wa Tanzania, Uganda na South Africa hauna baya. Huyu akaja akasema pia kwamba ujinga ni mzigo aisee. Hasa kwamba huyu akaja akasemaje huyu? Hasa kwamba Mungu muumba kila kitu. Hasa kwamba nataka nyumba kwa ajili ya watoto wangu. Amen. Na akaja akamsaidia akamwambia amen. Mwingine tena akaja akasema amen. Na akaja akasema pia kwamba anasema anapenda vile Nillan ambavyo alivyo anafanya mambo yake. Amerelax kweli kweli. Anasema kwamba huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba Nillan anasmile kama dadi yake. Yakaja akasema pia kwamba macho yangu yako kwa Tiffah tu. Anasema kwamba mtoto superstar anayezidi kukua faster na kuwa mzuri. Yakaja akasema kwamba watoto wanaonekana kama mapacha bwana. Nillan anakuwa mrefu kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba kama vile mapacha. By the way, of course, ukiangalia Nillan bwana na Tiffah, bila kuambiwa bwana hawa watu ni dada na kaka, na Tiffah ndo mkubwa. Unaweza ukashangaa, unaweza ukaona mbona kama mapacha. Najua zile jinsi ambavyo wamefanana, jinsi ambavyo walivyo. Yakaja akasema kwamba Tiffah looks good ndani ya abaya. Yakaja akasema oh my goodness. Sasa kwamba ona Princess Tiffah, anasema kwamba anafanana kweli kweli na mama yake. She's so beautiful. Anasema kwamba hebu muangalie pia na kakake. Amazing and gorgeous. Yakaja akasema pia mashallah Tiffah kapendeza na abaya. Yakaja akasema pia kwamba how comes Tiffah na Nillan have the same height. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba jamani imekuwaje Tiffah na Nillan kuona tena wana urefu sawa. By the way, Nillan anakuwa mrefu bwana. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba tumefanya investigation properly kabisa. Anasema kwamba na tumegundua kuwa Zari Boss Lady bwana hakuumbiwa udongo wa hapa Afrika. By the way, huyo Samisha akasema kwamba yeye ni Uganda mwenye asili ya India. Kwa hiyo yakaja akasema pia kwamba you have a beautiful and class homes. Hasa kwamba both South Africa and Uganda. Yakaja akasema pia kwamba oh my God. Hasa kwamba hebu niruhusu na mimi pia niweze kukua kama Zari Boss Lady. Yaani nakupenda sana we mwanamke. So yeah, watu wengi by the way wanaombeaga wawe kama Zari Boss Lady, maisha yao yawe kama Zari Boss Lady, jinsi ambavyo wanaishi na familia zao kama Zari Boss Lady. Pesa wapate kama Zari Boss Lady, hivyo yani. Yakaja akasema kwamba Jumaa Mubaraka, our East African beauty. Yakaja akasema kwamba beautiful, get Nillan a white thobe.
Anasema kwamba sasa the abaya. Yakaja akasema pia kwamba mashallah, beautiful Ijumaa Mubarak. Hii thobi au thobu au tobe ndo nini jamani, ni vazi au sijui mimi lakini. Yakaja akasema kwamba asa kwamba Atifa we love you. Yakaja akasema Nillan is so tall. Kwa sababu kwamba love familia. Kwa sababu kwamba home sweet home. Tifa kanoga. Kwa sababu kwamba Tifa kapendeza. Mashallah. Anasema kwamba ukivaa stara unapendeza Tifa. Yakaja akasema kwamba Tifa may Allah bless, kwamba mashallah, may Allah bless Tifa and Nillan, royal family au royal family. Yakaja akasema pia kwamba mashallah ukivaa stara unapendeza zaidi. Yakaja akasema pia kwamba mashallah, tabaraka, tabarakala. Hii ni tabarakala. Jamani Kiarabu sikijui, nitakosea tu hapa. Kwa sababu kwamba Jumaa Mubarak, kwa sababu kwamba Planned Kid, kwa sababu kwamba Latifa. By the way, Zari Boss Lady bwana, kipindi anamzaa huyo mtoto, watu wengi walikuwa wanasema oh, amefanya sijui ku double double, unajua zile kwamba bwana hata hajapumzika na nini. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, jinsi ambavyo watoto wamekuwa vizuri, watoto wamekuwa safi, watoto wamefurahi. Kwa hiyo ya kitu kizuri. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.